Lako ni Mungu wako.
Control and subdue that idol.
Elekeza, zuia na ukaweze kutoa hiyo ni Mungu, itakuelekeza jehanamu.
It will lead you to hell. Some people, money is their idol.
Watu wengine, pesa ni Mungu wao.
Anything that will not bring out money, they will not be involved.
Chochote ambacho hakitaleta pesa hawasongi karibu.
This program we are holding, some pastors, some people who are under tree of life or we are under tree of life, they will not come because they think there's no money to share.
Hata mkutano huu ambao unaelekea, wachungaji wengine ambao watu wote ambao wako chini ya mti wa uzima hawatahudhuria eti kwa sababu hakuna pesa baada ya mkutano.
The love of money is the root of all evil.
Tamaa ya fedha ndiyo mwanzo wa uovu wote.
Can money be more than the word of God?
Pesa ni ya dhamana kuliko neno la Mungu.
The impartation you are receiving through these meetings,
Na ule mazuri ambao unayapata kutoka mkutano huu haiwezi kununuliwa kwa fedha.
can it be bought with money? Can it be bought with money?
Inaweza nunuliwa na pesa.
You cannot buy it with money.
Huwezi kuinunua kwa pesa.
You cannot buy the gift of God with money.
Huwezi kununua karama za Mungu kwa pesa.
Please, if you're a pastor here, stop selling yourself.
Ikiwa wewe ni mchungaji hapa, wacha kujiuza, wacha kuuza huduma yako.
Stop selling your ministry. The Bible says, buy the truth
Biblia inasema ujua ukweli.
and sell it not.
Nunua ukweli na uuze ukweli.
Buy the truth and sell it not.
Nunua ukweli na usiuze ukweli.
Buy the truth and sell it not.
Nunua ukweli na usiuze.
So sell every other thing.
Uza vitu vingine.
Use the proceeds to buy the truth.
Nunua, tumia faida hiyo kununua ukweli.
In a nutshell,
Na hautashiriki.
if you know anyone that tells you the truth,
Na ikiwa unamfahamu yeyote akwambia ukweli, na hata kama itakugharimu vipi ya kwenda kumsikiza,
whatever it will cost you to go and listen to him, spend that thing it will cost you to get there.
chukua kila chochote ulicho nacho ili ukuweze kumsikiza.
Amen.
Amen.
Witchcraft,
Uchawi,
work of the flesh,
kazi ya mwili.
is witchcraft.
Uchawi,
Are you hearing me?
mnanipata?
It's magic.
Uganga.
There's people, we have what they call white magic,
Kuna ule uganga wa kisasa
which is what most of the churches are practicing.
ambayo sasa kanisa za kileo zimeingia ndani.
White witchcraft.
Uganga wa kileo wanatumia mishumaa,
They use candles, handkerchiefs, oil, water, and they have to do some special prayer.
hata vitambaa, mafuta, maji, na wanafanya tumaombi tumaombi,
Some even go to the point of taking sand and many other things.
na hata wengine wanachukua mpaka udongo na vitu vingine kama nguo na whatever, hata chumvi, maji kwa mitungi, kwa nini, uganga wa kileo ama uganga wa kisasa.
Eh? Magic. White magic, white magic, or white witchcraft. And I tell you, we're using the Bible.
Na ninaambia anatumia kitambaa, tunatumia Biblia, tunatumia Biblia, watahubiri neno la Mungu vizuri sana.
We're using the Bible. They will preach the word very, very well. In between it, they will twist the word to support what they are doing.
Hapa katikati wanaigeuza ili kuunga mkono yale ambayo wanafanya, ili ya kwamba wakaweze kushika mawazo ya watu.
Just to manipulate the people. Witchcraft is spell.
Uchawi ni roho, ni kitu kama,
What is a spell? When you cast a spell on somebody,
yani unapotoa kitu ndani ya mtu
what you did is that you have made the person to become stupid.
na ya kwamba umemfanya huyo mtu awe mjinga, mpumbavu.
You bring the person under your influence.
Sasa anakuwa chini ya mwongozo wako,
It's the same thing as seduction.
ya kwamba inakuwa sasa ni kama ni mtindo ama ni dini.
It is deception as well.
Hivyo hata ni chukizo.
It is control.
Inaongoza.
When you bring people and you control them,
Na unapowaleta watu na unawaelekeza,
you do not give them the chance to see the word of God and make a choice for their life.
hauwapatii nafasi ya kujua neno la Mungu na wafanye uamuzi kwa maisha yao.
You are practicing witchcraft over their life.
Unatekeleza uchawi ndani ya maisha yao.
Some people will tell you what to do to the amount of money to bring for the things they're going to do for you.
Na wengine watakuwekea gharama hasa ya kifedha ili ya kwamba yafikiane na kazi ambayo huduma ambayo watakufanyia, na hautajua wakati unaitekeleza.
And you won't know when you do it. Some of them actually go to do real practice of witchcraft.
Wengine wanajikuta wakiwa katika uchawi wa ukweli, wanaenda kuongea na kupata ujumbe kwa waganga, wanakupulizia hewa, unaanguka.
They consult witch doctors. When they blow you, you fall. Oh, you say that pastor has power.
Nasema ai, pasta ana nguvu.
Some of them will put in their tongue.
Wengine wamechanjwa ulimi,
As soon as they stand on the pulpit,
wakati tu wanapokanyaga kwa madhabahu,
anything they tell you to do, you begin to do.
chochote wanachokuelekeza kufanya utafanya.
Sell your farmland,
Unanunua, unauza shamba, unauza hata nyumba, ulete pesa, wanakufanyia
sell your house, bring the money, you do it. Witchcraft.
uchawi.
But there is the other one that we know in Africa.
Lakini kuna kile ambacho tunakifahamu Afrika,
The one that fly at night,
ambayo yule ambaye anakimbia kimbia akicheza kwa kiwanja hii usiku,
disturbing everybody.
anasumbua tu hata wenye wanalala na mwaka kumi. Oh, anapiga milango kuku. Night runner.
You are sleeping, cats they cry.
Unalala anakuza mlango, hata panya paka zinalia wow, wow, wow.
And they think they are on top of the world.
Na wanafikiria ati wako juu ya ulimwengu.
They don't know that the devil has held them bound.
Hawajui kwamba shetani amewateka nyara.
On Sunday, they will go to church.
Jumapili watakuwa kanisani, watapiga haleluya,
They will follow us, shout hallelujah. If you die shouting hallelujah, you're going to hell.
na ikiwa wewe utaunganika nao kupiga haleluya, unaenda
If you are practicing any form of witchcraft,
kama imejiingiza katika uchawi wa aina yoyote, uganga wa aina yoyote,
any form of magic, white magic or black magic,
uganga wa kisasa ama wa Kiafrika, uganga wa kiuzungu ama wa Kiafrika,
white witchcraft or black witchcraft, hell is waiting for you.
Jehanamu inakufungulia mlango.
Hello?
Halo, halo,
Hello? Hello? Don't think you're enjoying life now.
usifikirie unafurahia maisha.
You are a candidate for hell.
Wewe ni mtahiniwa wa jehanamu.
Repent.
Tubu,
Throw away all your magic charms.
tupa hiyo yote, hata vibuyu na vitu vyote vya uganga.
Set them on fire
Mwambie, akisha shetani juu ndani ya mtupe ndani ya moto, na ukimbilie Yesu, atakuonea huruma.
and come to Jesus. He will have mercy on you. Come to Jesus.
Kimbilia Yesu, atakuonea huruma.
He will have mercy on you. Come to Jesus.
Kuja kwa Yesu, atakuonea huruma.
He will have mercy on you. The devil is just protecting you and lying to you and keeping you to destroy you.
Shetani anakuhifadhi tu, anakudanganya na anakuhifadhi ili akuangamize.
He makes you feel as if you have power.
Anakufanya unajihisi kana kwamba una nguvu.
Truly, you can do some things.
Ukweli ni kwamba unaweza fanya vitu vingine,
But the very day you encounter the power of God,
lakini siku ile utakutana na nguvu za Mungu,
the day you encounter the finished work of the cross of Calvary,
na utakapokutana na nguvu za msalaba wa Kalvari,
the day you encounter the blood of Jesus,
leo tunakutana na damu ya Yesu,
you will know that your power is powerless.
na siku hiyo utajua nguvu zako hazina nguvu.
You will know that your power is powerless.
Utajua nguvu zako hazina nguvu.
Jesus said, all power has been given to me.
Yesu akasema nguvu zote wamenipea mimi, hata ya mbinguni na hapa duniani na yaliyo chini, nguvu zote ni zangu.
In the heaven, on earth, under the earth. All power belongs to Jesus. All power belongs to Jesus.
Uwezo na mamlaka yote ni yangu.
All power belongs to Jesus.
Mamlaka yote ni ya Yesu.
All power belongs to Jesus.
Nguvu zote ni za Yesu.
All power belongs to Jesus.
Nguvu zote ni za Yesu.
Hey, I tell you that all power belongs to Jesus.
Na kuambia ukweli, nguvu zote ni za Yesu.
Plus the power you think you have,
Hata pamoja na ile ambayo unafikiri uko nayo, hii ni ya Yesu wangu, ni ya Yesu wangu.
it belongs to my Jesus. It belongs to my Jesus. If he do not allow you, you cannot use that power.
Kama ungekuwa hai haungeitumia.
The Bible put it this way, that he created the destroyer to commit havoc.
Biblia inaiweka hivi ya kwamba aliteumba hivyo vyote ili ya kwamba akajipa utukufu,
So he created the devil.
ili ya kwamba aliumba hata shetani
And witches are under the devil.
na uchawi wote ulio chini ya shetani,
But Jesus created their master.
lakini Yesu ndiye mkuu wao
And he gives boundaries to their master.
na anaweka mipako kati ya mipaka kati ya
He tells you this how far you can go.
na anajua kwamba
He said, "Satan, I see you want to deal with Job a little."
Nikamwambia shetani, unaona unataka kumhudumia Jobu kidogo.
He said, "Hear me.
Akamwambia,
I give you permission to do any other thing,
ninakupa nafasi ya kufanya lolote, lakini usiguze roho yake.
but don't touch his soul." Hallelujah. And the devil can never cross the boundary
Na shetani hawezi kuvuka mipaka
because Jesus is the